Tunaendelea na Mheshimiwa Oran Njeza. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa ajiandae.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia kwenye hii hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na timu yake kwa hotuba yake nzuri ambayo imeonyesha ni kiasi gani kulikuwa na mafanikio makubwa ya utendaji wa serikali, hasa ukizingatia hiki kipindi tunachopitia. Mheshimiwa, Tanzania sio kisiwa. Sisi wenyewe tumeshuhudia kiasi gani mtikisiko wa dunia ambavyo umeathirika kutokana na Uviko 19, lakini vita vya Urusi na Ukraine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mataifa makubwa yametikisika kikubwa mno. Wenzetu huko ukiangalia mfumuko wa bei ni zaidi ya tarakimu 2, na kuna wengine ambao wanakaribia tarakimu 3. Sasa ukiangalia hotuba ya Waziri Mkuu inaonyesha sisi tuko chini ya 5% ambayo ni 4.7% kwa mwaka huu, lakini tunategemea hata hali itakuwa nzuri kwenye bajeti ijayo. Sasa utaona ni maajabu kiasi gani kwa nchi kama Tanzania tunafanya vizuri ukilinganisha na mataifa makubwa. Leo hii kuna mabenki makubwa ambayo tulikuwa tunayaamini ya kidunia, nayo yametikisika. Kwa hiyo mwenyekiti, hili sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha kuwa Tanzania tunakuwa katika hali hii. Lakini ukiangalia hata ukuaji katika ripoti ya Waziri Mkuu inaonyesha kuwa ukuaji wa uchumi kwa Tanzania bado ni mzuri kulinganisha na wenzetu. Lakini ukiangalia ukusanyaji wa mapato bado ni mzuri ukilinganisha na wenzetu. Kwa nini tunajilinganisha na wenzetu? Kwa vile katika mpango wetu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wetu ni wa ushindani kiuchumi ambao unaonyesha kiasi gani Tanzania tufanye vizuri ukilinganisha na mataifa mengine. Nchi jirani hapa tumeona mitikisiko ya uchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukuaji wa uchumi umekuwa hasi. Lakini leo hii hata ukusanyaji wa mapato wenzetu majirani wameshindwa kukusanya kiasi ambacho umepelekea hata kushindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi wao. Lakini kwa sisi tunajivunia kwa Mheshimiwa Rais wetu pamoja na timu yake nzima ambavyo wameendelea kufanya vizuri na hali inakuwa na matumaini mazuri zaidi. Namshukuru Mheshimiwa Rais vile vile kwa jimbo langu na wilaya yangu ya Mbeya, ametutendea mengi mno. Kwenye maji kwa kweli, hata nikiuliza swali hapo itakuwa ni swali la kupongeza, kwa sababu miradi mingi ya maji imeenda vizuri na inaendelea kutekelezwa. Na hivi juzi serikali imesaini mkataba wa mradi mkubwa wa maji ambao ni kwa wilaya nzima ya Mbeya likiwemo jimbo langu, lakini ni kwa mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, mradi wa Kiwila. Lakini kwenye barabara vile vile kilikuwa ni kilio kikubwa. Mheshimiwa Rais naye ameidhinisha ujenzi wa barabara ya njia 4 kuanzia Nsalaga ambayo iko jimbo la Mbeya mjini mpaka Songwe ambayo iko jimbo la Mbeya vijijini. Hii ni hatua kubwa mwenyekiti, kwa sababu pamoja na changamoto zote, lakini Watanzania wengi wamepoteza maisha kwa ajili ya ufinyu na barabara ilivyokuwa mbovu, hii barabara yetu ya Tanzam. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kumalizia ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songwe. Kwa kweli Mbeya ni ya kimkakati. Uwanja wa ndege wa Songwe ambao ni mahususi utakuwa wa kimataifa kwa ajili ya kusomba mizigo kupeleka nchi za kigeni. Hii Mheshimiwa Rais amelifanya jambo katika wakati mwafaka ambao tunategemea kuwa sasa Tanzania badala ya mazao yetu kuonyeshwa yanatoka nchi jirani, sasa hivi kwa kweli itakuwa hatuna sababu tena kuona maparachichi au kahawa zinatoka nchi jirani badala ya kwamba zinatokea Tanzania. Katika hili naiomba serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, angalia ni namna gani sasa ule uwanja uzungukwe na eneo maalum la viwanda, industrial park au EPZ kama alivyozungumza mwenzangu. Pale tunahitaji tuwe na cold rooms ya kutosha. Ule uwanja sio kwa ajili ya Mbeya peke yake, ni kwa ajili ya nyanda za juu kusini. Wenzetu wanalalamika kuhusu maparachichi yanaharibika, lakini huwezi kupeleka maparachichi, lazima yaandaliwe. Lakini tunazalisha mazao mengi na matunda mengi na mboga mboga. Sasa tujiandae wakati huu ambao tumenunua ndege ya mizigo iweze kufanya kazi ya kusafirisha mizigo ambayo yatakwenda kiushindani kwenye masoko ya nje. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Rais vile vile kwa miradi ya umeme. Tumeenda vizuri, sasa hivi tunamalizia vijiji 40 vya mwisho ambavyo tunategemea kabla ya mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimeguswa, ili tuendelee sasa utekelezaji kwenye vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote hayo, ili tuweze kustahimili na kukaa katika utulivu kwenye nchi yetu, tunahitaji haya mambo yaweze kuendelea kama ilivyo sasa na yaboreshwe. Naomba serikali iendelee kujenga barabara. Barabara ya Tanzam ni muhimu sana. Kipande cha kuanzia Igawa mpaka Tunduma kiko kwenye hali mbaya sana. Na iomba serikali ichukue hatua za haraka, kwa sababu hii barabara inatuweka katika ushindani na bandari yetu ya Dar es Salaam ili iweze kushindana na bandari za nje. Kwa hiyo hili swala sio la barabara, hili swala ni swala la kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hiyo barabara, napendekeza vile vile barabara ya Mbalizi Shigamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliahidi wewe mwenyewe hii barabara na ukasema hutaki tena usikie niulize swali wala niongelee kuhusu hii barabara, na kuomba mwaka huu kwenye bajeti hii, hii barabara iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya Isionje Kikondo nayo ni barabara muhimu kwa ajili ya kulisha uwanja wa Songwe. Barabara ya Mbalizi Galula na iomba nayo ikamilishwe haraka kwenye bajeti ya mwaka huu. Lakini bypass ambayo inaanzia Uyole mpaka Songwe nayo ni muhimu ikakamilika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, yote hayo tunahitaji tuboreshe, serikali iboreshe reli ya Tazara. Reli ya Tazara ni muhimu, na reli ya Tazara mimi naweza kusema uboreshaji wake ni quick wins, haihitaji mambo makubwa. Nina imani serikali ikitenga angalau bilioni 300, ile reli inaweza kuboreshwa, kwa sababu ukiboresha reli ya Tazara unakuwa umeweka mizigo asilimia zaidi ya 70 ambayo inapita bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya soko la nje, yatapitia kwenye bandari, kwenye reli ya Tazara, na bandari yetu itakuwa competitive. Lakini bandari yetu sasa hivi iko kwenye ushindani mkubwa, na inawezekana tukashindwa kushindana kwa vile kuna Lobito ambazo ziko Angola, Walvis Bay ambazo ziko Angola, wale wenzetu wametengeneza mpaka barabara za kuja kwenye masoko yetu. Lakini kuna bandari za Msumbiji, bandari za Afrika Kusini.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa inatoka wapi taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kuhusu hoja inayozungumzwa sasa. Shirika la reli la Tazara ni shirika ambalo lilianzishwa kwa ubia wa Tanzania na Zambia. Sasa katika mgawanyo wa hisa ilikuwa ni kwamba Tanzania ina hisa 50 na Zambia asilimia 50. Sasa changamoto sasa ni changamoto ya kisheria kwamba hakuna yeyote anaweza kaongeza mtaji au akaboresha hiyo reli akaongeza gharama, kwa sababu bado atabaki na hisa ile ile ya asilimia 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, namuunga mkono mzungumzaji. Asante sana.
Mheshimiwa Oran, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea hiyo taarifa. Hayo ni mojawapo ya maboresho ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye reli ya Tazara. Ni kweli inahitaji maboresho kwenye mkataba, na nina imani kwa vile Mheshimiwa Rais pamoja na Rais wa Zambia walikutana hivi karibuni, na katika ajenda yao ilikuwa ni namna gani waweze kuboresha Reli ya Tazara. Kwa hiyo nina imani ya kwamba kwenye kipande cha Tanzania sisi tuchukue hatua zaidi ili twende mbele zaidi, kwa sababu hii ni swala la ushindani. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la umeme ninaiomba serikali ikamilishe haraka mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini kwenye swala la kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaiomba serikali iangalie ni namna gani tukitumie kilimo kuleta pesa nyingi za kigeni, hasa kwa kuongeza uzalishaji tija, pamoja vile vile ili bidhaa zetu ziweze kufika kwenye masoko ya kigeni. Leo hii bidhaa zetu nyingi ikiwemo kahawa, ikiwemo maparachichi yanauzwa kwa lebo za mataifa mengine. Hiyo ni upotevu wa pesa za kigeni, na tunahitaji pesa za kigeni, mwenyekiti, kwa sababu sasa hivi tuna matatizo ya urari wa biashara. Urari wa biashara sisi hatuko vizuri sana. Bidhaa tunazoagiza nje ni kubwa kuliko bidhaa tunazopeleka nje. Hii maana yake nini?
Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
Nashukuru sana mwenyekiti, naunga mkono hoja.